بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rajab mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tulianza katika kikao kilichopita babu taqwa, tukaeleza tafsiri ya aya alizozitaja na kuziorodhesha al-Imam an-Nawawi rahimahullah chini ya mlango huu. Na leo insha Allah taala tutaanza kusoma hadithi moja mpaka ya mwisho kile tutakachojaliwa kusoma alizozitaja chini ya mlango huu. Qala rahimahullah: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله من أكرم الناس؟ Palisemwa na baadhi ya masahaba, ewe mtume wa Allah, ya Rasul Allah, man akramu nnas, ni nani mtukufu zaidi katika watu, aliye na utukufu na ubora zaidi katika watu? Qala atqahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kumcha Allah zaidi ndiye mbora, sababu ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum, hakika aliye mbora kati yenu nyinyi mbele ya Allah, aliye mbora zaidi ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Faqalu laysa an hadha nas'aluka, masahaba wakamwambia Rasulullah, sisi hatukuulizi jambo hili, tunajua hilo. Qala fa Yusufu, akasema basi Nabii Allah Yusuf ndiye mbora wa nasaba. Kwa nini? Akasema Nabiyullah ibnu Nabiyillah ibn Nabiyillah ibn Khalilillah. Nabii Yusuf alikuwa mtume wa Allah, mtoto wa mtume wa Allah, maana baba yake ambaye ni Yaqub ni mtume wa Allah, tena baba yake ni mtoto wa mtume wa Allah ambaye ni Ishaq, tena huyo baba yake ni mtoto wa kipenzi cha Allah ambaye ni Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo Yusuf alayhi salatu wassalam, babake, babu yake na babu yake babake ni silsila ya nani? Ya mitume mpaka kwake. Ikiwa kuna nasaba iliyotukufu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia hii nasaba tukufu zaidi, kwa sababu ni silsila ya mitume. Qalu laysa an hadha nas'aluka, bado masahaba wamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuulizi jambo hili. Qala fa an ma'adin al-arab tasaluni, kasema je, mnaniuliza kuhusu Waarabu walio bora, yani katika nasaba zao ndio mnaoniuliza mimi? Khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil islami idha faquhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Je, mnaniuliza kuhusu Waarabu walio bora? Wale waliokuwa bora katika ujahilia ndiyo bora katika Uislamu, wakiwa wajuzi katika hukumu za kisheria, wakiisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wautaka ubora, basi tafuta ilmu, isome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, utaupata ule ubora katika mujtama. Katika fawaid za hadithi hii, hirsu as-sahabati radhiyallahu anhum واهتمامهم بالسؤال عن الأمور التي يحصل بها الارتقاء. حرص الصحابة رضي الله عنهم، pupa waliokuwa nayo masahaba radhiyallahu anhum, واهتمامهم na ihtimamu waliokuwa nayo bisuali anil umur, kwa kuulizia mambo, allati yahsulu biha alirtiqa, mambo ambayo kwayo mtu atapata kujinyanyua nafsi yake, yani akawa katika watu wa bora katika mujtamaa, akapata martaba za juu. Kwa hivyo ikiwa ni kwa amali fulani, basi waifanye ile amali ili waupate ule ubora. Walikuwa wakifikiria mambo makubwa ridwanullahi ta'ala alayhi, na hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu kuwa. Hirsu sahabati radhiyallahu anhum واهتمامهم بالسؤال عن الأمور التي يحصل بها الارتقاء. Faida ya pili, fadilatu taqwa wa awlawiyatuha. Fadilatu taqwa, ubora wa jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa awlawiyatuha, na kule kupewa kipaumbele. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa tu kuhusu mtu mbora, kitu cha kwanza alisema nini? Atqahu, anayemcha Allah zaidi ndiye mbora. Alhamdulillah. Faida nyingine, fadlu nabiyillahi Yusuf alayhi salam, fadla ya mtume wa Allah Yusuf alayhi salam, حيث جمع مكارم الأخلاق مع شرف النبوة مع شرف النسب. الله أكبر. فضيلة نبي الله يوسف عليه السلام، فضلا وبورا aliyopewa mtume wa Allah Yusuf alayhi salam, حيث جمع مكارم الأخلاق، amekusanya tabia njema, ma'a sharafi nubuwa, pamoja na utukufu wa utume aliopewa, ma'a sharafi nasabi, pamoja na utukufu wa nasaba. Sababu ni mtume wa Allah na ni mtoto wa mitume watatu, generation tatu, wote ni mitume, na mmoja wao ni kipenzi cha Allah, Ibrahim alayhi salam. Ibrahim akamzaa Ishaq, Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusuf alayhi salam. Na Yaqub ndiye Israil, na kwake yeye wakanasibishwa Banu Israil, Yaqub alayhi salam. Hadithi inayofuata, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، imepokewa kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna ad-dunya hulwatun khadiratun, hakika Hii dunia au maisha ya dunia ni matamu tena kijani, yapendeza sana. Hulwatun khadratun, hulwatun fil madhaq, maana yake ni matamu katika ladha. Tatlubuha nafs, nafsi yataka, yapenda kuishi. Tena khadratun ay fil mar'a tatlubuha al-ain, ni kijani kwa mtizamo, bimaana macho yapendezewa kutizama. Na kitu kikusanya baina hivi vitu viwili, ya kuwa nafsi ya tamani na jicho la pumbazwa na kupenda, fa innahu yushiku lilinsani an yaqa fihi, yakaribia sana mwanadamu kuanguka ndani yake, sababu nafsi yapenda na macho yapumbazwa. Inna ad-dunya hulwatun khadratun wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kayfa ta'malun, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawafanya nyinyi kuwa viongozi katika hii dunia, muwe makhalifa katika hii dunia, awatizame mutafanya nini. Fattaqu dunya wattaqu nisa, hivyo tahadharini na dunia na tahadharini na wanawake. Tahadharini na dunia, Mtume sallallahu alayhi wasallam tahadhari, na tahadharini na wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa, kwani fitna ya kwanza ya bani Israil ilikuwa katika wanawake. Kwa hiyo hapa si kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awatahadharisha wanaume kuwa wawaogope wanawake, wawachukulie ni maadui wanawake. La, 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 sio maana yake. Bimaana wanaume wasimame kisawasawa kuwachunga wanawake wao, ili wasije wakawa ndiyo sababu ya kuingiza fitna katika mujtama, kwa sababu fitna kupitia kwao ni sahali zaidi. Na ndio maana utaona maadui zetu katika kufara, kitu wanachokifanyia bidii sana kwa Waislamu ni kuondoa maadili ya Kiislamu na mafunzo ya Kiislamu kutoka kwa wake zetu, kutoka kwa wanawake wetu, kutoka kwa binti zetu. Ile haya ambao wamepambika nayo waiondoe, wanawake wasiwe na haya, arhamkallah. Kadhalika ile stara wanaojistiri nayo waiondoe, ili watembee wakiwa wamevaa kana kwamba wako uchi. Ile kazi wanaoifanya na kuisimamia katika mujtamaa wa Kiislamu ya kuwalea watoto na kuangalia majumba yao na kuwatii waume zao, nyumba ikapata utulivu, ili jambo wao haliwapi raha, jambo haliwapi raha kabisa. Na ndio utaona daima vita vyao kwenda kupigana katika nini, suala la wanawake. Mambo ya ajabu sana. Hajakwambia wewe njoni mimi ninadhulumiwa, hajakwambia hivyo. Mimi naona wewe unadhulumiwa. Sikudhulumiwa, ninadhulumiwa vipi? Mbona wajifunika funika? Sasa nataka nitembee kama wewe uchi. Mimi sitaki kutembea hivyo. Lazima ukubali undhulumiwa ili watie dhiki katika mujtamaa wa Kiislamu. Ingawa wako wanawake alhamdulillah wa Kiislamu ambao wajielewa, wameviona hivi vita vinavyokuja wakavikataa na kupambana kisawasawa. Na pia upande wa pili, ikiwa wanaume watazembea kutowasomesha watoto wao wa kike dini, basi hao hao watoto mnaowaona ambao hawasomi dini wa kike hao ndiyo nyundo zitakazosimama kuuvunja mujtamaa wa Kiislamu. Watasimama na kusikiliza maneno wanaoambiwa na wanawake wa kikafiri. Wao ndio watakuwa wa kwanza kupiga vita maadili ya Kiislamu ambayo yamewekwa kwa maslahi yao, yamewekwa kwa maslahi yao. Waonaje nikupe sura mbili? Mwanamume Ametoka na familia yake, pengine awapeleka sehemu, katembea na wao katika gari. Njiani tairi ya gari ile ikapata puncture, imetobolewa na msumari au kadha. Mwanamume akaweka gari kando, akatafuta mti mzuri, akaweka familia yake, mke wangu kaa hapa na wanangu kaeni hapa, pumzikeni, kuna vitu tumebeba vya kula kula hivi, kaeni mule pale, munwe juisi, soda, kaeni, mimi naja. Kisha mwanamume achukue maspana yake, fungue ile tairi, abadilishe polepole, amalize. Akishatengeneza kila kitu ikawa tayari, basi haya bwana, twendeni, kila kitu tayari. Kaingia kwenye gari, hao safari yao enda. Hapa mwanamke amepewa nafasi yake, anasema tuko sawa sisi, haya twende, tuko sawa. Gari imepiga basi, mwanamume aweka kando, chukua ile spana mama, Tia grease kidogo hapo, shika ile tairi hapo, si mimi ndo dereva, wewe unkaa tu hapo nyuma, fungua fungua hizo nini sijui zile bolt hizi, apande juu yule mama, haiendi haiendi, itakwenda, tuko sawa, kanyaga, panda juu yake, panda. Akishalifungua ile tairi, haya tafuta pale mahali penye spare tire, fungua, toa toa mwenyewe, alibandike hapo. Sasa utajua lini bandika. Sasa huyo mwanamke ama spana boy, waulize hawa wawili hawa, huyu wa kwanza na huyu wa pili, ni pahali gani mwanamke amewekwa mahali pake na kuheshimiwa? Sidhani kama mwenye akili timamu atasema huyu wa pili anaheshimiwa kwa sababu anamweka sawa na yeye. Kila mwanamke atatamani awe mume wake ni yule wa kwanza aliyemwambia mke wangu kaa kando, pumzika pale, wacha mwanamume aingie kazini. Kila mwanamke atatamani kuwa vile. Sasa huu ni mfano mdogo na wapeni nyinyi, ndivyo wanavyotaka kufar wanawake wetu tuwafanyie hivi. Na wengine katika wanawake ambao maskini kwa ukosefu wa elimu ya kuijua dini yao wamebebwa na fikra kama hizi, wakiona katika kufanya hivyo kuna nini? Kuna maslaha. Kumbe wajitia katika matatizo makubwa sana. Nyie hamjui hawa watu waishi na dhiki katika nchi zao kule kule kwao kule magharibi. Mwanamke akitaka kuolewa na yule mume lazima na wewe ufanye kazi kama ninavyofanya kazi mimi. Mwisho wa mwezi wanagawa yale majukumu ya nyumbani. Sasa pia nakupa picha mbili. Mwisho wa mwezi yule mwanamke ambaye haya, weka hapa matumizi safari hii ni pesa kadhaa. Kwa mfano mwezi huu tutatumia 20,000 za Kenya. Bwaga 10 zako hapo, bwaga. Akiwa hana basi hapo kutatokea utesi wewe hujauona. Na mimi nabwaga 10 zangu mume. Mambo yapangwa sasa. Tutakula mkate siku hii, tutakula sima siku hii, tutakula mtele siku hii, tutakula hiki siku hii. Yapangwa we mpaka mwisho wa mwezi. Subutu aje mgeni pale katikati, ambaye wewe bajeti yako tuje kupangia bwana. Kwa hiyo nyinyi msiwaone wale tu, bwana wale wazungu kule bwana. Ukienda wewe kama mgeni, si labda mmoja unjuana naye biashara fanya naye, ukienda kwake kule bila ya kumwambia na kumpa taarifa kuwa mimi leo naja, ye mwenyewe ametengeza sandwich. Maisha magumu kule, sandwich ile ya mkate, moja yake moja ya mke wake. Wewe utaketishwa kando pale, subiri watu wale, wakimaliza kule ndio waje, ulikuwa unasema nini? Hata haya wacha ile yetu ya Kiswahili huku kuambiwa karibu pia uambiwi, Uambiwi. Mwanzo utaulizwa kuja kutafuta nini saizi. Wana roho mbaya sana. Waishi hivyo wao. Yule mwanamke atagawa kila anachokilipia yule mume. Wewe waweza kuamini, waweza kwenda hoteli wakachanga mume na mke. Hebu fikiria kwenda mpeleka mke wake hoteli, kisha bwana bili ishakuja ngapi? Ambua bili 5,000. Toa 2,500. Hizi hapa zangu.
Tena za mwambia yule waiter bila adabu wala kufikiria chochote, basi mimi nishatoa zangu hizo, zingine utachukua kwa huyo, kama hana atachonga viazi. Namwambia asije nayo. Mwajua wafanye hivyo. Sasa huu ndio usawa wanaopigania wale. Upande wa pili, mume amelazimishwa kisheria, ni wajibu juu yake kumsimamia mke wake kila kitu, kulala kwake, kula kwake, kuvaa kwake, na kila mahitajio ya dharura anayohitajia, na kadhalika kusimama kama mwanamume kumchunga yule mke wake kutokamana na madhara yoyote ambayo yaweza kumfikia. Si yeye tu, na watoto wake. Yeye ndiyo jukumu lake kuwasimamia kula kwao, kulala kwao, kuvaa kwao, kusoma kwao, juu ya nani? Mume. Nyi mwajua kama wanawake wengi wa kimagharibi hawajui hivi, na kwa tajruba baadhi ya jamaa washajaribu kueleza, je, mwajua kama wanawake wa Kiislamu wakiolewa ana haki hii na hii na hii? Wasema basi afadhali tuolewe na Waislamu sisi, kama habari ni hizo, kwa sababu waishi na dhiki sana. Mtoto wa kike katika nyumba ya Kiislamu kuanzia akiwa mdogo, baba yake amsimamia, amlea, amweke mpaka atakapokuja kuolewa. Na ikiwa hakujaaliwa kuolewa, basi atakaa ndani ya nyumba yule baba, amtizama mpaka kufa kwake, amwangalia binti yake. Na yule baba akiondoka, jukumu lenda kwa nani? Kwa mtoto wa kiume. Ni juu yake aangalie familia yake, amwangalie mamake, amwangalie dadake mpaka atakapoolewa. Huko akifika miaka 18 huweza kushindwa huyu ni baba ama ni mnyama. Yule binti ambaye tafuta pa kwenda, wewe ushafika miaka 18 sasa ujisimamia mwenyewe, afukuzwa nyumbani. Si wote, lakini haya yafanyika. Haya bwana, mzigo tu hapa ndani ya nyumba, ufanyi kazi yoyote bwana, wewe huleti kitu hapa ndani ya nyumba, ambiwa hivyo, afukuzwa mtoto wa kike. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Hawa wawili hao jamani, kwa akili ya kuzaliwa, ewe mwanamke wataka kuishi katika hali gani? Tutaka usawa. Huwezi kuwa sawa, walaysa dhakaru kal untha, hatuko sawa sisi, wengine tuna ndevu, we huna. Sasa wewe unataka ume ndevu pia wewe, haifanani na wewe. Wengine huku wafanya kazi, lau kama utaambiwa wewe huwezi, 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 si washajaribu zikawashinda. Wewe unataka kupeleka meli katika nchi kavu bwana, ama unataka kulitia gari ndani ya bahari uanze kuvua nalo samaki? Haiwezekani. Kila kitu kina mahala pake. Kwa uadilifu ni kuweka kila kitu mahala pake, sio kujaribu kuweka sawa. Lakini ukiniambia tuko sawa, vipi tuko sawa? Kwa mfano, mtu mmoja ni mfupi na mmoja ni mrefu. Huyu mfupi asema mimi na wewe tuko sawa. Wewe akili yako nzima, lakini tuko sawa vipi? Wewe mfupi, mimi mrefu. Sasa watakuwa sawa vipi hawa? Kimaumbile tu hawako sawa. Na hivyo hivyo wanaume maumbile walioumbiwa nao ni tofauti na wanawake, kwa sababu hawa wana shughuli zao na hawa wana shughuli zao. Lau kama utawachwa wewe leo mwanamume, wallahi uachwe kama masaa mawili na mtoto mchanga, wewe utakijua hiki nini. Yule mtoto umeachiwa tu, ameachia. Wewe umeachiwa na yeye achia. Mwambie habadilisha sasa. Sasa nitaanza wapi jamani? Waanza sasa. Antajifundisha fundisha. Wewe una masaa mawili tu ukae naye. Yule mtoto anza kulia sasa, ataka kunyonya ama ataka kula. Wewe hujui ana homa, ataka kunyonya huyu, ataka nini mtoto? Mwisho anza kuzungumza, lakini mwanangu ataka nini wewe? Mbona untia dhiki? Nikikupa maziwa hutaki, nakupa dawa hutaki, wataka nini wewe? Wewe ngoja mamako yuaje bwana. Kisha sikia ile simu utakavyo, wewe wapi wewe? Jirani, jirani nini? Kuja hapa.
Hanyamazi mtoto masaa mawili tu, watu wakaa na yeye miaka na waishi vizuri kabisa, kwa sababu si kazi yako wewe, si mahala pako pale, pale mahala pa mama. Ndivyo ilivyo. Sasa sisi tukitaka kukataa mambo ambayo wachana na kuwa dini yetu, alhamdulillah, imetuwekea misingi mizuri kabisa katika kutilia nguvu ile hali ya maumbile ya mwanadamu. Sasa ule ubinadamu pia wao wataka kuukiuka, kwa kila mmoja na mahala pake. Leo imefikia hali mume amuoa mume, tena waweza kumuona mtu waziri mzima, baba zima la jabunge na mumewe. Kuna usalama hapo? Au watu wa kuangaliwa kweli? Au mwanamke aoana na mwanamke mwenzake. Sasa niwaulize hapa, kutazaliwa mtoto hapa? La, hawa hawezi kuzaa, la, hawa hawezi kuzaa. Sasa dawa nini? Dawa ni kupokonya watu watoto wao. Waja kusikia mtoto wake anampiga vibaya, chukue, apokonywa mtoto. Kisha ule mtoto wako ule unayepokonywa enda pewa baba na baba, hajui mama nani baba nani, awekwa katika ile nyumba ambayo wale wameadopt mtoto wako. Na wewe baba, kwa sababu ulimchapa mtoto wako siku moja, wapokonywa ule mtoto. Yafanyika katika nchi za kimagharibi, wallahi yafanyika, wallahu almusta'an. Hivi ndivyo wanavyoishi. Hata mbwa hawaishi hivyo. Hakuna mnyama, nenda katafute wanyama katika ulimwengu wa wanyama, hakuna mnyama aishi mume na mume, eti waishi yale maisha yale yani ya kindoa, mume na mume, hutoona hiyo. Hakuna mnyama anayefanyia. Sasa hawa ni wale ulaika kal an'ami bal hum adall. Turudi hapa, fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi an-nisa. Fitna ya kwanza kwa Bani Israil ilipitia kwa wanawake, na ndio maana nawaambia kufaru wajua kuwa tukiwaharibu wanawake wa Kiislamu khalas, mujtama wa Kiislamu usharibika, hakuna tena haya, kwisha, tushamaliza. Katika fawaid za hadithi hii, التحذير من الاغترار بالدنيا والميل إلى النساء. التحذير من الاغترار بالدنيا, tutahadharishwa kutokamana na kughurika na dunia. Walmaili ila nisa, na kumili na kuegemea kwa wanawake. Fa innahuma fitnatun likulli maftun, hivi vitu viwili ni fitna kwa kila aliyefitinika. Ad-dunya wan nisa. Na nyinyi mnao mifano ya karibu. Maharusi yetu ni nani wanaoharibu wakati ya maadili yasiyokuwa yetu? Hebu muulize, zungumzeni kwa ule ukweli kabisa. Haya maharusi yetu yakatiwa mambo ambayo ni ya kufar ndani ya maharusi yetu na sherehe za ajabu ajabu, ni nani anaofanya hivyo? Usiniambie kuna mwanamume yoyote atakwenda kwenye harusi ya wanawake kisha pale atie mziki, kisha ambie wanawake tezeni. Ni wao wao ndio wanaofanya hivyo. Sasa ukimpata mwanamume akwambia tushindwa nguvu bwana. Ushindwa nguvu vipi? Huu ni munkar, wewe ni mume baba. Ni hivi ama si hivi? Sasa kuna mahali lazima usimame kisawasawa. Usiposimama kisawasawa, basi mambo yataharibika. Ikifikia sasa ni munkar wafanywa, usikubali mwanamume, kwa sababu ukikubali hivyo umekubali fitna ipitie kwa mke wako ama binti yako. Na mfano mzuri sana tunao ni harusi zetu, namna tunavyozifanya. Zina munkar wa ajabu sana. Du. Na siku hizi watu maharusi yao wayatia kwenye ma YouTube. Mamake mtu, binti ya mtu pale alikuwa yuwacheza sijui fanya, yatiwa kwenye mitandao, kuna ma TikTok. Kaekwa huko. Sallallahu alaihi wasallam. Yafanyika. Kisha waitwe waimbaji sijui kutoka wapi waje waimbe pale. Na wanawake wa Kiislamu Wayajua yale manyimbo, utashangaa wewe. Ukija katika kumwambia hebu soma Qur'an sasa, utasikitika Sheikh. Yule yule mwanamke ambaye kulikuwa na mwimbaji pengine akiimba na yeye hey, hey, yapiga kelele hapo hapo, mwambie hebu kidogo zima, haya soma alam nashrah, alam nashrah tu basi, suratul fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil, hebu isome kisha uangalie jawabu. Usiende mbali, hiyo utakwenda sijui nenda ka suratul Ra'd, aweza kufikiria wamfanyia istihzai, wataka kumwangusha. Mwambie hizi sura tu za kawaida ambazo watu wazihifadhi, utashika kichwa. Sasa badala ya kuhifadhi mambo ya upuuzi haya na kupoteza umri, si mngelikuwa mjishughulisha na mambo ya kheri ya faida. Wanawake tuchungeni, isije mkawa nyinyi ndiyo sababu ya kupenya fitna katika mujtamaa wa Kiislamu. Sikubali kabisa. Alafu msipende sifa, msipende kusikia kwa harusi ya fulani, oh aliletwa mwimbaji fulani, harusi ya fulani bwana, oh unsikia bwana kugawanyizwa kitu fulani. Wallahi hao watu wanaokusifu kwa munkar unaofanya hawatakufaa chochote kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hawatakufaa chochote. Na yule mwenzako uliyemuona mjinga yule ambaye harusi yake ya binti yake alimstiri, akaja akachukuliwa nyumbani, wacha maholini kule, akachukuliwa nyumbani kwa heshima yake, amevaa vile vile vizuri kabisa, akachukuliwa na mumewe nyumbani kwa stara, polepole akaenda zake kwake. Watu watakuzungumza alikuwa mgumu kweli, basi holi pia hakuna. Wawate waseme basi, na hao wanaosema wenyewe ni charara, hana kitu, hana chochote, basi kelele tu. Lau kama ingelikuwa ni harusi ya binti yake angeshindwa kufanya hivyo wanavyosema wengine wafanye, lakini midomo ni mkoa mengi kutaka kuhimiza munkar ufanyike katika mujtamaa. Watu wachunge hilo. At-tahdhiru min al-ightirar bid-dunya wal-mail ila an-nisa fa innahuma fitnatun likulli maftun. Faida ya pili, alhathu ala mulazamati at-taqwa, tuhimizwa kulazimiana na uchamungu. Pia katika fawaid, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khassa an-nisaa bidhikri. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amehusisha kutaja wanawake, khassa an-nisaa bidhikr li'idhami khatarihinna wa sha'nihinna, li'idhami khatarihinna, kwa sababu ya ukubwa wa hatari yao. Hatari yao ni kubwa mno. Hatari ya wanawake katika mujtamaa ikiwa hawatasimama katika msimamo ya kisawasawa ni kubwa mno kuliko vile tunavyofikiria. Kadhalika katika fawaid, fihi irshadun ila ahamiyati al-inayati biislahi an-nisa wa ta'limihinna. Fihi irshadun, kuna mwongozo katika hadithi hii, ila ahamiyati al-inayati biislahi an-nisa, juu ya umuhimu wa mwanamume katika nyumba kujishughulisha na jambo la kuwatengeneza wanawake, wa ta'limihinna, na kuwafunza dini yao, kay la tusri'a alfitnatu ilayhinna, ili isije fitna ikateremka haraka kupitia kwao, fatuhlika ar-rajula wa yafsuda almujtama', ikawa ni sababu ya kumwangamiza yule mume na kuleta ufisidifu na uharibifu katika mujtama'. Fihi irshadun ila ahamiyati al-inayati bi islahi an-nisa'i wa ta'limihinna wan-nushi lahunna wa ta'limihinna wan-nushi lahunna kay la tusri'a al-fitnatu ilayhinna fatuhlika ar-rajul wa yafsuda al-mujtama'.
Fihi anna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa thumma fasada dinuhum. Pia hapa tupata faida kuwa fitna ya kwanza ya Bani Israili ilianza upande wa nani? Wanawake, kisha dini yao ndio ikaharibika. Kwa hiyo watu kuwaachilia loose loose hivi wanawake ni sababu ya kuharibu dini yao. Fihi tahdhirun lilmu'minat min suluki sabili nisa'i bani Israil fi ifsadi almujtama'. Pia hapa kuna tahadhari kubwa kwa wanawake wa Kiislamu. Fihi tahdhirun lilmu'minat min suluki sabili nisa'i bani Israil, kutokamana na kufuata njia ya wanawake wa Bani Israil fi ifsadi almujtama', katika kuleta ufisadi na uharibifu katika mujtama'. Ewe mwanamke, usikubali kutumika na sheitani akakufanya wewe ndiyo njia ya kuharibu mujtama wa Kiislamu. Sababu ila tokea sheitan huwatumia sana wanawake katika kuleta ifsad katika mujtama, ufisadi mkubwa mno wa kupitiliza mipaka. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha kharajat almar'a istashrafaha ash-shaytan, mwanamke akitoka tu shetani amtizama hivi, aangalia amtumie vipi yule mwanamke katika kuleta fitna katika mujtamaa. Akipita tu, akitoka tu nyumbani. Na ndio maana atakikana mwanamke zaidi akae wapi? Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, kaeni ndani ya majumba yenu. Haya ndiyo maneno Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaambia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni wanawake waliotakasika kabisa. Vipi wengine? Kwa hivyo ile tasahul ambao wanayo baadhi ya wanaume kuwawacha wanawake wakatangamana na wanaume na kuvaa ovyo ovyo na kujipaka manukato na kujipamba sehemu ambayo kuna mikusanyiko ya wanaume, hata ikiwa ni sehemu za ibada. Sasa hivi Ramadhani mtaona tarawih bana, mwanamke enda kuswali tarawih amejipamba, ameitia manukato. We mama we, wendapi? Hebu jiangalie, wenda kwenye chumba cha mumewe ama wenda msikitini? Makosa hivyo mnapofanya. Bora ubaki nyumbani, lakini usiwe ni sababu ya kuleta fitna katika mujtamaa wa Kiislamu. Wallahu almusta'an. Hadithi tatu zilizobakia inshallah tutakuja kuzimalizia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Inshallah kesho tutamalizia biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.